Ni matumaini yangu kuwa tutashirikiana kwa pamoja, viongozi wote mnaohusika na usimamizi wa elimu, na tutaendelea kufanya kazi kwa mshikamano, bidii na maarifa ili kwa pamoja tutekeleze malengo ya utoaji wa elimu bora kwa kila Mtanzania. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumetimiza matarajio ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na matarajio ya wananchi ya kupata huduma bora kama nilivyosema awali. Ndugu viongozi, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza viongozi na watumishi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa kuanzia na wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, madiwani, maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na mitaa, pamoja na watendaji wa elimu katika ngazi zote kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ya kuwahudumia wananchi, hasa utekelezaji wa ujenzi wa madarasa 12,000 kwa ajili ya kidato cha na madarasa 3,000 kwa ajili ya shule shikizi kanya kwa uweledi na uzalendo mkubwa. Hongereni sana. Mliaminiwa na mmeaminika. Kwa kifupi, imani mliyopewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ya kusimamia fedha alizozitafuta kwa ajili ya kujenga madarasa ya watoto wa Tanzania ambao wanasoma bure, imani mmeilinda vema. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais na ninawashukuru nyinyi wote. Ndugu viongozi, kwa kipekee kabisa napenda kuwashukuru wananchi wote ambao katika utekelezaji wa mpango huu wa ujenzi wa madarasa wamejitokeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali wananchi wakijitoa kwa nguvu kazi kama kuchimba msingi, kukusanya mawe, kusimamia na kulinda matumizi ya fedha na vifaa vya ujenzi ili kuhakikisha kuwa kazi aliyoianzisha rais wetu inakwenda kwa kasi na watoto wetu wanapata madarasa ya kusomea kwa wakati. Niwashukuru sana wananchi wote kwa imani hii kubwa mlioionyesha kwa Mheshimiwa Rais wetu. Pamoja na mpango huu wa ujenzi wa madarasa 15,000, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pia mwezi Agosti alitoa shilingi bilioni 7 kwa ajili ya kukamilisha madarasa, yani maboma 560 ya shule za sekondari ambayo yalianzishwa na wananchi. Imewezesha wanafunzi takriban 28,000 kupata madarasa ya kusomea. Ushirikiano huu ni ishara tosha kuwa wananchi wakishirikishwa na serikali yao wanaweza kuondoa umaskini kwa kasi zaidi. Makofi kwa wananchi wetu. Makofi pia kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana Watanzania. Asante sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Serikali ya awamu ya sita itaendeleza ushirikiano na uwazi huu ili kuongeza kasi ya maendeleo yetu na kizazi kijacho. Ndugu wasimamizi wa elimu, leo tumekutana hapa kuzungumza na nyinyi kuhusu utekelezaji wa shughuli za elimu na tunazindua kalenda ya utekelezaji wa mitaala ya shule za msingi na sekondari. Mambo haya yameandaliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa lengo la kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mitaala unazingatia taratibu zote za ufundishaji na ujifunzaji. Kusudi jingine la kuandaa kalenda hii ni kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na ulinganifu na usawa wa ukamilishaji katika utekelezaji wa mitaala wa ngazi husika katika maeneo yote nchini. Kalenda hii ni ya kwanza kuandaliwa na serikali. Kalenda hii itawezesha wasimamizi wa elimu kufanya usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mitaala kwa urahisi. Vile vile kalenda hii itawapa fursa Wanafunzi wanaohama kutoka shule moja kwenda nyingine kuwa na mwendelezo wa aina moja wa mada zinazofundishwa. Ninawaagiza maafisa elimu wa mikoa na wilaya kuwasimamia wakuu wa shule, walimu wakuu na walimu wa masomo kuzingatia kalenda ya utekelezaji wa mtaala ili tuwe na ufundishaji na ujifunzaji wenye tija na mahiri badala ya kuweka msisitizo katika ukaririshaji wa mada. Hivyo natumia fursa hii kuagiza maafisa elimu mikoa kutoa mafunzo ya matumizi ya kalenda ya utekelezaji katika halmashauri zote kabla au ifikapo tarehe 1 Februari mwaka huu wa 2022. Ndugu viongozi, mafanikio katika utekelezaji wa shughuli za elimu yanatokana na ushirikiano kati ya serikali na wadau mbalimbali. Natumia nafasi hii kuwakumbusha mikoa na halmashauri kuwatambua wadau wote wa elimu waliopo katika maeneo yenu, mbaini zaidi miradi wanayoitekeleza kwa kuitembelea na kufanya tathmini ili kuona kama miradi hiyo ina tija katika elimu. Taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo iwasilishwe kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kila baada ya miezi mitatu. Ndugu viongozi, suala la michezo mashuleni ni kipaumbele muhimu katika maendeleo ya ukuaji wa mtoto kimwili, kiafya na kiakili. Ninazitaka mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinasimamia kikamilifu ratiba ya shughuli za michezo kwa shule za msingi na sekondari. Ninasisitiza ratiba ya michezo shuleni izingatiwe na kutekelezwa kikamilifu. Michezo hutoa fursa kubwa ya kujiburudisha na kujifunza nje ya darasa. Michezo pia inaweza kutumika kama kichocheo cha kuwavutia wanafunzi kuhudhuria shuleni. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imempendeza nitoke Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuja huku TAMISEMI. Nikiwa kule nilikuwa nakuja naomba Profesa Shemdoe, Mheshimiwa Waziri, jamani tushirikiane kufua UMITASHUMITA UMISETA. Jamani tunatamani halmashauri zote nchini tuangalie kujenga miundombinu ya michezo, angalau uwanja standard kila wilaya. Jamani tuanzishe sports academies. Sasa Mheshimiwa Rais wetu amenileta huku, ile ya jamani naitoa, nitakuwa naagiza tushirikiane, haya yatekelezwe, kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kutengeneza fursa za ajira kwa kutambua vipaji kwenye sanaa na michezo, na serikali hii ni moja. Kwa hiyo namhakikishia Mheshimiwa Rais kunitoa kule kunileta huku kutaongeza kasi ya mageuzi ya michezo hapa nchini. Kwa hiyo Katibu Mkuu, hiyo ya kukaa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na bahati nzuri tuko kwenye budget cycle discussions. Hebu muangalie yale maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana, tuanze kwenye hii budget itakayoanza. Ndugu viongozi, kwa maelekezo hayo, naomba nitumie wasaa huu kuwataka viongozi wa mikoa, halmashauri, kata, vijiji na wamiliki wa shule kuhakikisha wanasimamia kikamilifu utekelezaji wa sera, sheria, miongozo na maelekezo yote ya serikali ili kuwe na ufundishaji na ujifunzaji wenye tija. Niwaase pia kutumia kitabu cha majumuisho ya nyaraka na miongozo ya elimu toleo namba 1 la Oktoba mwaka 2021 kilichotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kama rejea katika utekelezaji wa elimu msingi. Ndugu viongozi, wakati shule za msingi na sekondari zinatarajiwa kufunguliwa tarehe 17 Januari mwaka 2022, kumeanza kutokea malalamiko toka kwa wananchi kuhusu kutozwa michango mbalimbali bila kufuata utaratibu, wanafunzi kupelekwa kuandikishwa shule na kisha kuambiwa shule zimejaa, au wazazi kuwapeleka shule wanafunzi na kukuta shule haina mwalimu anayetakiwa kuwaandikisha shule, kwa maana wanakuta shule zimefungwa.
Changamoto hizi zimekuwa zikileta usumbufu kwa wazazi na wanafunzi pamoja na kuleta usumbufu usio wa lazima kwa wananchi. Vikwazo na kero hizi zimefifisha kwa kiasi kikubwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na elimu ya awali. Nachukua nafasi hii kuwaelekeza viongozi wa mikoa, halmashauri na shule kuhakikisha yafuatayo yanatekelezwa. Kwanza, hakuna mwanafunzi wa elimu ya awali darasa la kwanza au kidato cha kwanza anayetozwa mchango wowote kama sharti la mwanafunzi kujiandikisha. Pili, kila shule kuwepo na mwalimu mmoja kwa ajili ya kuandikisha watoto katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wapo likizo. Tatu, viongozi wote wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kuhakikisha wanasimamia utekelezaji wa mwongozo wa utoaji wa elimu msingi bila malipo. Mheshimiwa Rais ameongeza fedha zinazotolewa kila mwezi kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo kutoka shilingi bilioni 23 kwa mwezi hadi kufikia bilioni 26 kwa mwezi. Makofi kwa rais wetu Mama Samia. Wetu Mama Samia anataka kupitia elimu bila ada hakuna mtoto abaki nyuma kwa sababu ya kukosa uwezo kupata elimu ya msingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa kuongeza fedha ambazo kila mwezi zinaenda kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kutekeleza sera ya elimu bila malipo. Kama mnavyoona tumetoka bilioni 23 sasa ni bilioni 26. Yote hiyo ni dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha hatumwachi mtoto nyuma katika kupata haki ya msingi ya kupata elimu. Nne, maafisa elimu wa kata kwa kushirikiana na watendaji wa kata, mitaa na vijiji wabainishe watoto wote wanaotakiwa kuandikishwa shule na wawasisitize wazazi ama walezi kufanya hivyo. Tano, viongozi wote wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kuendelea kufafanua utekelezaji wa waraka wa elimu msingi bila malipo kwa wazazi, jamii na wanafunzi. Kila kundi litimize wajibu wake ili watoto wote waandikishwe na kuendelea na masomo katika ngazi husika. Waraka huu umetaja majukumu ya serikali na majukumu ya mzazi ama mlezi. Kwa hiyo katusaidieni kutoa elimu, yapi majukumu ya serikali, yapi majukumu ya mzazi ama mlezi, ili kusiwe na mkanganyiko na sitofahamu, na wakati sisi tupo hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi hilo. Sita, kufanya zoezi la utambuzi wa watoto wenye mahitaji maalum ni swala endelevu hapa nchini. Mwaka 2018 na 2021 Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya ubainishaji wa watoto hao na kuandikisha shule. Hivyo ni vyema kufanya zoezi hili kila mwaka na kuwasilisha taarifa hiyo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kila ifikapo tarehe 31 Machi ya kila mwaka. Mikoa yote iimarishe na kutumia vituo vya uchunguzi, yani Education Service Resource Assessment Center, ili visaidie katika kubainisha wanafunzi wenye mahitaji maalum na kushauri wapelekwe katika shule maalum, vitengo vya elimu maalum au shule jumuishi. Naomba pia katika hii kuwakumbusha wazazi na walezi na wadau mbalimbali wa elimu kuhakikisha wanafanya maandalizi muhimu ya watoto wao ili waweze kuanza masomo ifikapo tarehe 17 Januari mwaka huu 2022. Ndugu viongozi, kabla sijamaliza, napenda nizungumzie suala la kuimarisha huduma kwa wateja wetu ikiwemo wananchi, wazazi, walezi na wanafunzi katika sehemu zetu tunazotoa huduma. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake akiwemo Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa wamekuwa wakisisitiza kila wakati kuhakikisha kuwa tunakuwa karibu na wananchi na tunatatua kero za wananchi kwa wakati na kwa weledi. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutambua kuwa inatakiwa kutoa huduma kwa wananchi wote imeanzisha kituo cha huduma kwa wateja, yani Customer Service Call Center.
Narudia, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutambua kuwa inatakiwa kutoa huduma kwa wananchi wote, imeanzisha kituo cha huduma kwa wateja, yani Customer Service Call Center, ambacho kimekuwa kikipokea simu, jumbe fupi na barua pepe kutoka kwa wananchi wenye shida mbalimbali. Uanzishwaji wa kituo hiki umesaidia sana kupunguza kero kwa wananchi ya kusafiri umbali mrefu kufuata huduma wizarani. Hivyo naagiza namba za simu za kituo hiki zibandikwe katika kila ofisi iliyo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na vituo vyote vya kutolea huduma ikiwemo zahanati, vituo vya afya, hospitali, shule na ofisi za watendaji kata ngazi zote. Hii itasaidia kuboresha huduma zetu tunazotoa kwa wananchi na hivyo kuwasaidia wananchi ambao ndio waajiri wa serikali, na hayo ndiyo maagizo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi wetu. Namba za kituo ni 0735 1602 10. Ninarudia, namba hiyo ni 0735 1602 10. Hiyo ndio namba ya call center kwa ajili ya wananchi. Piga simu kama kuna mahali huduma haziendi vizuri, watuambie tuchukue hatua. Ndugu viongozi, nihitimishe kwa kuwakumbusha kuhusu janga kubwa la Uviko 19 lililoikumba nchi yetu na dunia tangu mwaka 2019. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imefanya jitihada mbalimbali za kuleta chanjo nchini ili kupunguza kuenea kwa ugonjwa huo. Nitoe rai kwenu kwa ambao hamjachanjwa, mjitokeze kuchanjwa kwa ajili ya kulinda afya na uhai wenu. Pia ni vema muendelee kutoa elimu kuhusu umuhimu wa chanjo katika maeneo yenu. Vile vile mwaka huu 2022 tunaenda kufanya zoezi la sensa ambalo linasimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini sisi kwa maana ya tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa ndio watekelezaji wakubwa. Nitoe rai kwa viongozi na watumishi wote, tutoe ushirikiano wa kutosha wakati wa utekelezaji wa zoezi hili la sensa ili liweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza, na sasa nipo tayari kufanya uzinduzi rasmi wa kalenda ya utekelezaji wa mitaala kwa mwaka 2022. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, tupige makofi tena ya nguvu kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri. Asante. Na sasa wataelekea kwenye ile skrini yetu kwa ajili ya uzinduzi, na wakati wa uzinduzi wote tutasimama na tutaenda kutoa nini tuweze kufanya, na tutashangilia kwa nguvu, kwa sababu hilo sasa linaenda kutekelezwa na sisi ndio tutakuwa wasimamizi wa utekelezaji wa hili jambo letu. Naomba tuongoze Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya
Kule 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 kule, pita kule.
Asante. Kwanza ataenda kukata utepe kuonyesha ishara sasa ya kuingia kwenye ile skrini yetu, na baadaye akifika kwenye ile skrini kubwa, yeye pamoja na katibu mkuu atakaa upande wa kulia, na naibu katibu mkuu Dea pamoja na katibu TSC watakaa upande ule wa kushoto kwa ajili ya uzinduzi. Yes, safi kabisa. Katibu TSC, yes, upande aliyoko Dea. Piga makofi. Safi kabisa Mheshimiwa Waziri. Safi kabisa. Inapendeza, inapendeza. Inapendeza. Asante. Kalenda ya utekelezaji wa mitaala, makofi safi kabisa. Asante sana, asante. Asante. Na sasa tunakwenda kuona uzinduzi wenyewe. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Msingi na sekondari.
Makofi kwa Mheshimiwa Waziri. Asante sana. Asante wapiga picha wa